Hapa kazi tu, hapa kazi tu, hapa kazi tu.
Pesa jumla ya pesa yote ilikuwa ni shilingi bilioni 23 na mpaka sasa amepewa bilioni 13. Kwa hiyo katika kazi aliyofanya bado anaidai serikali ya Tanzania bilioni 10.
Lakini
Sababu za kuchelewa ni hiyo ya pesa, na hasa kwa sababu kati ya Septemba hadi Disemba mwaka jana alikuwa na matatizo ya kipesa. Lakini kwa sasa hivi amepewa hiyo pesa ambayo nimeisema, na kwa hiyo ana kila sababu ya kuendelea na kazi.
Malipo haya yamefanyika lini? Ya 13 hii.
Malipo haya yamefanyika ni mwezi jana.
Ala, mwezi uliopita. Okay. Wanaongea Kiswahili, Kiingereza hawa?
Kila watu karibu to site, China we Wasso-Sale site. Maybe company try best to maliza kazi on time.
We have entrusted your company that it can do this work within the specified time. When you're a contractor, you're supposed to have a certain amount of money to keep the work going while you wait for more payments from the government. I have been informed you've received already 13 billion from the government last month. And so we would expect the progress will be speed up so that within the specified timeline, we can have this road completed so that these people can start enjoying the good deeds of the government that we are all serving. I have a few concerns. One is on the quality of work. Na hii inawahusu ninyi pia. I have been informed that there are a few places where quality has been compromised a little. Ninyi wa Tanzania mlizingatie hilo. Kama kuna pahala sijui mmeweka kidogo karavati hazijakaa vizuri na nini, mara sijui zingine zimetaka kuanza kucrack, tafadhali hizi pesa tunatengeneza tunaleta hapa, wamelipa kodi mama zenu, baba zenu, wadogo zenu, ndugu zenu, wanafanya kazi mahali mbalimbali nchi nzima, wakulima na wafanyakazi. Umeweka hizo pesa hapa, kuna pesa kutoka nje hapa.
Kuna mgongano wa maslahi kati ya wafanyakazi wa TANROADS. Kuna mmoja ambaye aidha amehusika kwenye culvert au ni consultant, yani katika individual capacity. Hiyo vile vile tutatueleza.
Wacha mimi ninyooshe nilichosikia. Unajua sisi tunaweka tu vitu hadharani hapo mtusaidie kurekebisha. Nilichosikia, highway engineer ana kampuni yake na ndio imepewa kazi ya kutengeneza makaravati. Ni kweli au si kweli? Sisi hatukatai, lakini kuna kitu kinaitwa conflict of interest, kwa sababu highway engineer ndo anasimamia hapa. Sasa kama yeye ana kampuni inatengeneza makaravati, alafu atengeneze makaravati ayafunge hapa yabomoke, alafu yeye atakuja kupita kutazama highway hii imekaaje, sidhani kama atajishtaki mwenyewe. Sasa hawa mainjinia hawa ambao wanasoma hiyo, hawa ndio wametuambia habari hizi. Sasa je, ni zina ukweli hizo habari? Kama zina ukweli basi tumtuambie. Kama hazina ukweli sisi tutaenda huko juu mbele tena kwenda kujiridhisha kama ni kweli au si kweli. Mimi nimekujitambulisha kwenu. Mimi ndiye msimamizi mkuu wa sera ya CCM. Ninapokuja hapa sikuja kung'ang'aa macho, nimekuja kusimamia maslahi ya chama ambacho Rais Magufuli kimempatia kazi, na hii barabara ipo kwenye maslahi ya chama chenye serikali hapa. Nikiona kuna nongwa, mimi sihitaji kwenda polisi. Polisi hawa ni wasaidizi wetu. Nikisema kuna nongwa, mimi sinamwambia waziri au na nimeongea na katibu mkuu leo. Kwa kama kuna nongwa nimeisikia, ndo nawaambieni kama hilo jambo lipo. Umesikia lugha yangu niliyosema? Conflict of interest, mgongano wa kimaslahi ni jambo lisilokubalika hapa Tanzania kwa sheria zetu. Kwa mimi natoa rai kwenu, kama hilo liko lisiwepo. Nitarudi mwezi wa tatu hapa. Najua hayo engineer haiko hapa. Kama hilo liko likome, kwa sababu ni kinyume na utaratibu. Sijui kama tunaelewana.
Yaani mimi sihitaji kwenda polisi kusema njoo ukague makaravati hapa. Kama kuna karavati zina crack kabla hazijawekwa, mimi sihitaji kwenda polisi. Level yangu ni kidogo juu kidogo kuliko kwenda kushtaki polisi Wasso hapa. Nitazungumza na waziri na kusema kuna kitu kule hakiendi sawa. Na waziri anajua, nikisema na yeye anajua kwamba nimesema na yeye na mimi ni nani nimesema na yeye. Ndio maana yangu. Ninawatia moyo mfanye kazi, lakini kama ziko changamoto, kauli yangu ni msimamizi mkuu wa sera za CCM. Mambo yasiyokuwa na utaratibu hayatakiwi. Najua mnafanya kazi kubwa, lakini kuna nongwa, watu wanasema nongwa zilikuwa hata mbinguni. Kwa hiyo nasema kama ziko zirekebishe. Kwa mfano mimi nimewaambia watu na matundu matatu, au unataka nayo tuende tukaripoti polisi? Matundu matatu ya kujisaidia haja kubwa. Unataka niende polisi nikasema? Hayo mimi natoa kauli tu, na nikirudi mwezi wa tatu imerekebishwa, na kama haijarekebishwa mwezi wa tatu, umesikia huyo mjamaa? Hatukubali contractor anayekwenda kinyume na utu wa binadamu kwenye nchi yetu. Hilo sio la polisi hilo. Ho, tena asifanye mchezo, hata mtu yoyote anahusika, awe hapa au awe taifani, kwa maana ya ngazi ya wizara. Unaweza kuweka binadamu wenzako wanajisaidia haja kubwa kwenye eneo moja. Hata jeshini hatufanyi hivyo. Sijui kama tunaelewana jamani. Kwa hiyo ndio hoja yangu nilikuwa nimeisema hapa. Kwa hiyo mambo mengine unasema mmeyapokea, mtakwenda kuyafanyia kazi. Ndio utaratibu wetu wa kiserikali. Maana hapa sasa nimekuja kama kiongozi wa kitaifa. Tuko pamoja?
Sawa.
Nawashukuru sana jamani.
Okay.
We have entrusted your company that it can do this work within the specified time. When you're a contractor, you're supposed to have a certain amount of money to keep the work going while you wait for more payments from the government. I have been informed you've received already 13 billion from the government last month. And so you would expect the progress will be speed up so that within the specified timeline, we can have this road completed so that these people can start enjoying the good deeds of the government that we are all serving. I have a few concerns. One is on the quality of work. Na hii inawahusu ninyi pia. I have been informed that there are a few places where quality has been compromised a little. Ninyi wa Tanzania mlizingatie hilo. Kama kuna pahala sijui mmeweka kidogo karavati hazijakaa vizuri na nini, mara sijui zingine zimetaka kuanza kucrack, tafadhali hizi pesa tunatengeneza tunaleta hapa, wamelipa kodi mama zenu, baba zenu, wadogo zenu, ndugu zenu, wanafanya kazi mahali mbalimbali nchi nzima, wakulima na wafanyakazi. Tumeweka hizo pesa hapa, kuna pesa kutoka nje hapa.